Kwa hiyo mtu anaweza kanyonga mzani, trailer kusoma kilo 22 likawa linasoma kilo 19. Anaweza kanyonga mzani, trailer kusoma kilo 19 likawa linasoma kilo 17. Kwa hiyo anakuwa amekuibia kabla hamjafanya biashara. Wito wangu kwenu, muwe makini na mizani za kupimia. Cha kwanza, mizani ikija hapa, na nyinyi hapa kijijini sikuna mizani, nendeni mchukue mizani ya mwanakijiji mmoja ambaye mnamwamini hajanyonga. Maana hapa kijijini hapo kuna watu inawezekana wamenyonga mizani kwenye bucha ili wao wanapata tu faida. Kwa hiyo lazima kwenye vipimo mcheze vizuri ili mpate faida ya kutosha. Lakini la mwisho, usiuze matunda kama unauza mikusu. Lazima upate taarifa za kutosha za bei ya parachichi. Lazima uulize Itulike wanauza shilingi ngapi, Wikichi wanauza shilingi ngapi, Igoma wanauza shilingi ngapi, kampuni hii inauza shilingi ngapi, wale wananunua shilingi ngapi. Utakayempata na bei kubwa ndiye unatakiwa kumuuzia matunda. Shikamoo parachichi kama bei yake iko chini, achana naye. Kwa sababu tunasema kila mmoja atakula jasho lake mwenyewe. Lakini pia leo umechumiwa matunda, unalipwa lini? Wako watu wanachuma matunda leo, unalipwa baada ya wiki 3, baada ya wiki 2, baada ya wiki 1. Uongo kweli? Sasa sisi Shikamoo Parachichi, sisi ni cash. Huwezi kuwa na hela afu na babaika babaika kwenye manunuzi. Sisi Shikamoo Parachichi, ukiona gari ya kupakia imefika hapa, ujue na mpunga huko hapo. Sawa jamani? Mwaka huu mliona hamkuona? Yaani wewe ukiona Shikamoo Parachichi umeona hela. Habari ya kuanza kuuza maparachichi unasubiria pesa hiyo imekufa.